Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika.
Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital. Unaweza ukasema leo ni muonekano mwingine kabisa. Tushazoea kwamba ukiona sura hizi ni mwendo wa kona Mwanaspoti, lakini leo tumekuja kivingine kabisa. Ishu kubwa ambayo tunaangalia asubuhi ya leo ni mechi 8 za Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa Ulaya ambazo zimechezwa jana. Mchezo wa kwanza Real Madrid, mabingwa wa kihistoria hao, wamechezea goli 3-0 kutoka kwa PSG. Nini kiliwasibu?
Madrid walionekana kuwa na shida kwenye maeneo yote matatu, kwa maana ya eneo la defense, kwenye eneo la kiungo na pamoja na eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Rafael Varane ambaye alikuwa anaongoza defense ya Madrid alishindwa kuongoza kina Mendy kiasi kwamba akawa anafanya makosa mengi ambayo yaliwagharimu. Kwenye eneo la midfield ambayo alicheza Casemiro, alicheza Kroos na James Rodriguez ambaye amerejea kwenye timu akitokea Bayern Munich ambaye alicheza msimu uliopita, walionekana kutokuwa na maelewano mazuri. Pamoja na kwa Casemiro walikuwa akifanya kazi yake vizuri, lakini kasi ya James Rodriguez ilishindwa kuendana na aina ya uchezaji wa Toni Kroos ambaye tumezoea kumuona akipiga pasi, lakini sio mtu ambaye anaweza akacheza na mwenzake wakapea ambaye ana kasi zaidi. Kwa hiyo namna hiyo ya uchezaji, na ukiangalia katika idara ya ushambuliaji Karim Benzema, Gareth Bale walionekana kutokuwa na nguvu kubwa ya kuweza kukabiliana na mtu kama Thiago Silva ambaye alikuwa anaongoza defense ya PSG pamoja na Kimpembe.
Safuel, yes. PSG, ndio.
Ukiangalia Den pamoja na ugeni wake, lakini walishindwa kuonyesha nini ambacho wanatakiwa wakifanya kwa kushindwa kupenya kwenye defense ya PSG. Lakini mwiba mkali Toby kwenye mchezo huu alikuwa ni Angel Di Maria ambaye aliwahi kuichezea Real Madrid, anafunga mabao mawili.
Il faut s'appliquer sur le centre, le bon ballon.
Icardi, le centre, Di Maria.
Quel but! Quel but, Di Maria! Du pointu, il me semble.
Oh, oh, l'absence de la MCN, l'Argentin prend ses responsabilités. Transfert encore une fois Idrissa Gueye.
Fort, fort, il faut la donner dans l'axe. Allez, prendre sa chance.
Di Maria.
Oh là là, c'est pas vrai ce qu'il a fait encore.
Oh là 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 là.
Il est en état de grâce, Di Maria.
C'est ce soir. Une belle semaine.
Il faut la donner.
Il a donné.
Oui, bien fait. Oh, le petit piqué.
Oh, il redonne Thomas Meunier.
Oh, il a mis au fond.
Oh oui. Oh Bernat, superbe. Le cadeau qu'il a fait au latéral belge.
Nafikiri kikubwa ambacho kiliwapa wakati mgumu Real Madrid ni kasi ya washambuliaji wa PSG wakiongozwa na Di Maria, alikuwepo Mauro Icardi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kasi iliwafanya walinzi wa Real Madrid wafanye makosa ambayo yaliyogharimu. Mwisho wa siku anapiga mbili Di Maria na anakuja anamalizia msumari wa mwisho Thomas Muller.
Ndio. Kukosekana kwa Cristiano Ronaldo msimu wa pili, nafikiri Madrid inachangiwa kwa kufanya vibaya katika michuano mikubwa kama hii.
Ukiangalia kati ya wachezaji wawili wakubwa kwa sasa hauwezi kusita kulitaja jina la Cristiano Ronaldo. Wanafanya replacement kwenye kikosi chao baada ya kuondoka kwa kujaribu kukiboresha hususan katika eneo la ushambuliaji kwa kumleta Eden Hazard. Eden Hazard hayuko mbali na kule ambako yupo Cristiano Ronaldo, lakini si mtu ambaye unaweza kumfananisha na Cristiano Ronaldo. Ronaldo ni mtu ambaye alikuwa anakupa uhakika wa kufunga karibu mabao 20 mpaka 30 kwenye kila msimu, kitu ambacho ukiangalia Eden hakuwa akifanya akiwa na Chelsea. Kwa hiyo bado ni mtu ambaye anaweza akaprove kwa sababu ana miaka mingi ya kucheza tofauti na Ronaldo ambaye anaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba kutokuwepo kwa Ronaldo kumewaathiri Real Madrid hasa kwenye idara yao ya ushambuliaji.
Karim Benzema, Gareth Bale, Eden Hazard, James Rodriguez, dakika 90 bila goli. Walikuwa na shida gani hawa watu? Maana ukitajua majina Karim Benzema, Eden Hazard, Gareth Bale, dakika 90 James Rodriguez bila goli hata moja, wakacheza goli 3-0. Walikuwa na shida gani?
Walipata goli japo lilikataliwa na teknolojia.
Sio goli. Hilo sio goli kwa sababu limekataliwa. Ndio.
Ukizungumzia of course ni wachezaji wakubwa
Ndio.
wenye viwango ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza akasita kuvizungumzia, lakini unaangalia wanaenda kucheza na watu wa aina gani. Thiago Silva, moja kati ya mabeki bora kabisa kwa sasa duniani, ambaye alicheza na Kimpembe, alimudu kuwaongoza hawa katika idara ile ya ulinzi, lakini pia alikuwa na mtu wa kuwasaidia mbele, alikuwepo Marquinhos. Kiasili Marquinhos tunafahamu kwamba ni beki wa kati na mara kadhaa alikuwa akicheza na Thiago Silva. Kwa hiyo kucheza kwa Marquinhos kwenye eneo la holding kulifanya PSG kuwa na nguvu zaidi kwenye idara yao ya ushambuliaji. Ndio maana hata mimi sikushangazwa Toby kuona aina hiyo ya wachezaji ambao wamewazungumza wakishindwa kupenya kwenye ngome ya PSG.
Real Madrid kwa Di Maria waliishi naye kabla ya kuondoka kwenda Manchester. Jana amewafunga magoli mawili. Unafikiri Angel Di Maria alikuwa na kitu anataka kuonesha Real Madrid jana?
Kwa kaliba ya uwezo ambao wanao, alikuwa na kitu cha kukuonyesha kwa sababu ile ni Champions League na alikuwa anaitumikia klabu yake. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kuisaidia ili kuhakikisha kwamba anaona inapata matokeo ya alama tatu muhimu katika hatua hii ya makundi. Na ukiangalia waliwakosa wachezaji watatu muhimu ambaye alikuwa Neymar mwenye anatumikia adhabu ya kukosa michezo miwili, Edinson Cavani ni majeruhi, Kylian Mbappe. Kwa hiyo ukiangalia mtu ambaye alikuwa anategemewa kwenye idara ya ushambuliaji ni Di Maria. Kwa hiyo alitakiwa approve kuonyesha kwamba nini ambacho na mimi pia na uwezo kuibeba timu kwenye mazingira kama haya ambayo haina wachezaji wake wengine muhimu.
Kwa kundi jinsi lilivyo sasa, PSG wapo kileleni, wana point 3. Club Brugge wana pointi 1 sana Galatasaray kwa sababu mchezo wao ulimalizika kwa sare. Real Madrid wako nafasi ya 4 wakiwa na pointi 0. Nafasi sasa ya nakupa dakika moja moja, maswali mawili dakika moja. Nafasi ya PSG kwa misimu mitatu, mitatu minne mpaka mitano ilikuwa ikifanya uwekezaji mkubwa kutaka kufanya vizuri kwenye Champions League. Unafikiri huu ni msimu wao sahihi kuweza kuchukua ubingwa huo? Moja. Lakini nafasi ya Real Madrid sasa msimu huu kuelekea katika ubingwa wa Champions League. Kila swali dakika moja.
Tukianza na PSG ni ngumu kwa misimu michache kuweza kuachieve kwa maana ya kuchukua ligi ya mabingwa.
Ndio.
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunaona ni kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye timu, na Thiago Silva amezungumza kwamba tumetuma salamu kwa wapinzani wetu waone namna gani ambavyo msimu huu tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa maana ya kuchukua ubingwa ama kufika katika hatua ya fainali. Lakini ukiangalia kwa upande wa Real Madrid baada ya kuchukua ile back to back kwenye Champions League, ukiondoa msimu ambao wamechukua Liverpool. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo tayari inahitaji muda wa kuendelea kuunganika tena kuhakikisha kwamba inakuwa na nguvu, kwa sababu Real Madrid inaonekana kuwa na mapengo mengi baada ya kufanya vizuri kwa misimu mfululizo. Kwa hiyo nafasi ya Madrid kufanya vizuri kwa msimu ni ngumu kwa sababu ya madhaifu ambayo wanayo kwenye kikosi chao, lakini wanaweza kuvuka hatua ya group stage.
Ndio. PSG uwekezaji mkubwa, unafikiri watachukua ubingwa?
Naipa nafasi, ni kati ya timu ambazo zinapewa nafasi.
Madrid uipi nafasi?
Siwezi kuipa nafasi Madrid.
Hiyo ni tathmini ya Elia Solomon. Tulikuwa tunaangalia mchezo mmoja tu katika michezo 8 ambao ilichezwa jana usiku. Unajua kuna watu walilala, kuna watu walifuatilia, kuna watu waliumia, kuna wale wenzangu wa kubeti waliumia, na kuna wengine pia ambao walifurahi kutokana nayo matokeo ambayo yalitokea. Michezo hiyo 8 tulikupa matokeo yake, lakini pia tukakupa tathmini nzima ya mchezo ambao ulitokea, PSG wakishinda goli 3-0 dhidi ya Real Madrid. Mimi ni Tobias Sebastian, nilikuwa nakuletea tathmini hii na Elia Solomon.
Subscribe MCL Digital.